Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito Bwana imba kijito Bwana imba kijito oh, na msifu imba kijito nizame na msifu viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu uovu ulionidhulumu. Viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu uovu ulionidhulumu. Viumbe vimeharibu oh, viumbe vimeharibu imba kijito nizame na msifu Bwana. Imba kijito nizame imba kijito nizame na msifu. Naondoka kutembea Bwana kwa utakaso wako Baba, tunakuabudu Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe. Upewe sifa na utukufu Bwana, maana unastahili. Asante Bwana kwa neema yako Baba. Asante Bwana kwa utakaso wako Baba. Wastahili sifa na utukufu Bwana, maana unaweza Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pewa sifa na utukufu Bwana, maana unaweza. Asante Bwana kwa nguvu zako Baba. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa utakaso wako asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa msamaha wako Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa utakaso ambao Bwana umetujalia siku ya leo. Asante Bwana kwa utakaso wako ambao Baba umetujalia siku ya leo, kwa msamaha wako Baba, kwa huruma zako Yesu mwana wa Mungu. Mungu wa mwanzilishi, tunakuabudu, tunakusifu, maana Bwana unaweza. Hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Pewa sifa na utukufu Bwana, maana unastahili Baba. Asante Bwana kwa nguvu zako. Asante Mungu wa mwanzilishi, tunakuinua Bwana. Wewe wastahili Baba, wewe ni mwema Bwana, wewe wastahili Baba. Pewa sifa na utukufu Bwana. Asante mfalme mwema, asante Bwana kwa sababu wastahili Baba. Pewa sifa na utukufu mfalme wa ajabu, wastahili Bwana. Wewe ni mwema na hakuna aliye kama wewe Baba. Asante mfalme mwema, wastahili Bwana, wastahili mfalme wa amani. Asante Yesu Baba, wewe wastahili Bwana. Asante Bwana kwa sababu wastahili Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua, maana Bwana unastahili Baba. Asante Bwana kwa utakaso wako Baba. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana kwa neema yako. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya uzima na amani. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya uzima. Mahali ulipo tumpendwa, hata kama umekaa, mwambie Yesu asante, mwambie Mungu amwanzilishe asante kwa sababu ya uzima. Usichukulie ni jambo rahisi. Wengi wametamani kuwa na uzima lakini wamekosa. Lakini Baba tunakushukuru. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa uzima. Asante kwa safari ya amani. Asante kwa kutuleta kwa amani. Baba upewe sifa na utukufu, maana Bwana ni mwema. Pewa sifa na utukufu maana wastahili. Asante Yesu Kristo. Asante Bwana maana wastahili. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante mfalme wa amani. Asante Yesu kwa ukuu wako. Asante kwa neema yako.
So tumeletwa
Therefore we have been brought
kwa kioo cha Mungu.
to be brought at the mirror of God.
Kama wewe unavyochukua kioo chako uweke hivi,
The way you look at yourself on the mirror,
lengo uangalie uso wako, je, kuna vidudu gani, kuna chafu gani?
so that you look at your face how it is,
Vile umejipaka mafuta, je, yamekolea vizuri au kuna mahali bado ni pakavu?
the way you have applied some ointment, or there's some place that's so dry, and the way you've combed your hair, is it worthy?
Na je, vile umechanua nywele zinapendeza? Na meno vile umesugua na mswaki wako, je, kuna mahali kuna kidudu cha uchafu kimebaki?
And the way you've brushed your teeth, is there a place where it's still dirty?
Lengo wataka ukienda kwa presentation, ukienda mbele za wandugu na wadada, wakuone uko sawa.
So that when you go to a presentation, when you go before the brethren, to see that you look good.
Haleluya!
Hallelujah.
Na je, vile umevaa rinda lako na kiremba chako umefunga, unajiangalia, je, niendapo mbele za watu hawatanikosoa umefungaje kitambaa?
And the way you've dressed up, and the turban that you've got, and you look, if I go before people, will they not make a mistake or give me a mistake?
Kama una mzee hawatasema sasa mzee alikuwa wapi wakati dada akifunga kitambaa?
Once they say, where was the lady when the...
Na kama mama yuko mzee, watasema na mzee yule amefunga tai na iko kombo, huyo mama alikuwa wapi?
And if the lady was there and the man wore a tie, where was the lady?
Unajihadhari uonekane uko sawa.
You are very careful to see yourself that you look good.
Hivyo hivyo twaja mbele za Mungu, mbele za kioo chake, tujitazame.
So we are coming before God, before His mirror, to look at ourselves
Je, vile Mungu atakavyo tuko sawa?
the way God wants. Are we going in accordance to that?
Niko sawa sawa na Mungu vile atakavyo?
Am I going in accordance to what God wants?
Mawazo yangu, mwenendo wangu, misemo yangu, fikira zangu, kutenda kwangu.
My thoughts, my ways, my words, in my thoughts, my ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kioo ni neno la Bwana Yesu.
And the mirror is the word of the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndiyo mizani ya Mkristo.
That's the weight of the Lord Jesus.
Usije kanisani tu maana ni Jumapili, lazima uende kanisani.
So don't come to on Sunday ordinarily.
Uwe na juhudi hilo, uwe na njaa hiyo, uwe na kiu hicho, waja kanisani kupima, je, mwenendo wangu na maisha yangu na mawazo yangu na fikira zangu na matendo yangu, je, yako sawa na Mungu?
Have that diligence. Have that hunger. Have the thirst that you're coming to church to scale your ways and my life and my thoughts and my thoughts and my actions. Are they going in accordance to God?
Ikiwa wewe umemfanya Mungu kuwa tumaini lako,
If you've made God to be your only hope,
yeye ndiye tarajio la mema yako, mambo yako umemtumaini yeye, shida zako umemkabidhi yeye,
He is your only hope in your life. In your things, you're hoping in Him. All your problems you've given to Him.
yeye ndiye tegemeo la wokovu wako,
He is your only shield in your salvation.
na dhiki za maisha yako yeye ndiye unayotarajia kuokoe.
And your tribulation, He should save you from them.
Basi kila saa utajihadhari, utakuwa na juhudi, utakuwa na njaa kila saa katika mwenendo wako, katika misemo yako, katika mawazo yako, kujitahidi kuwa sawa na njia zake.
Then you're going to be careful at all times and have the diligence and have the hunger every time. In your ways, in your words, in your thoughts, you do in accordance to His ways.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tumeletwa kwa kioo cha Bwana Yesu.
That's why we have been brought in the mirror of the Lord Jesus.
Sije kanisani tu kama watu wajavyo.
Don't just come to church ordinarily.
Njaa na kiu ya haki, juhudi katika mema wena,
The hunger and thirst for righteousness, the diligence in doing good,
kutafuta utauwa.
seeking sanctification.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kilichomtoa Yesu juu mbinguni kuja chini ya jua ni kuokoa watu na dhambi zao,
Because what made Jesus come to earth is to save people from their sin.
dhambi ambayo inafarakanisha mtu na Mungu.
The sin that separates us from God.